Mimi kilichonichekesha zaidi anavyosema kwamba yeye simu kaibiwa.
Naye nikaona kanifollow nitamfollow back.
Mara anasema yeye anafanya kazi za ndani Mikocheni, alimaliza kazi saa ngapi za ndani, akaenda KARIAKOO kwa ile saa 2,
Akaenda KARIAKOO.
KARIAKOO asubuhi.
na anasema yeye mtoto wake jana alivyosema kama ameibiwa simu, na mimi mtoto wangu huwa na kila sehemu nakoenda naenda naye. Mbona alivyosema amefikia kwenye kifusi mtoto wake hakuwa naye? Jamani, jeshi la polisi limchunguze huyu dada, atafutwe, aojiwe kwa kina. Huyu itakuwa ndo michezo yake huyu.
Na
Matukio ya watu kuyachukua kama wewe ndo kiki, kuyachukua iwe fundisho
Huyu anapita na upepo huyu, serikali mchukulie hatua.
sana sana.
Huyu apandishwe defender, aje Dar es Salaam atoe ushirikiano na polisi. Huyu hapa, huyu msichana huyu anauliza watu wengi chini.
Je, una yeye kwa sasa hivi katika hali halisi, je, hayupo da?
Leo hii
Maana anaweza kuambia dakika hii moja iko Pemba huyu.
Hata akiwa wapi, yani hata akiwa wapi, serikali yetu ina mkono mrefu sana kuliko yeye.
leo hii alivyoona mambo yamemzidi, anasema simu kaibiwa. Mimi nikamuuliza simu umeibiwa lini?
Watu sio waoga hii dunia jamani.
Watu hawaogopi.
Simu umeibiwa lini? Anasema umeibiwa tarehe 18. Tarehe 18 ya mwezi wa 10 alivyoibiwa simu anasema, na ana arabia nayo.
mimi tarehe 31 kanitumia meseji, tarehe 31 mwezi wa 10 kanitumia meseji ya matusi, kanitukana, aliingia live.
Tarehe 31 na tarehe 9 alivyokutukana.
Alafu tarehe 9 mwezi wa 11 kanitumia meseji akanitukana na tulikuwa naye live. Je, hiyo simu kaibiwa tarehe 18 ya mama yake? Meseji zake ninazo na tarehe zinaonyesha na mwezi.
Yaani huyu msichana huyu, huyu msichana huyu ana matatizo. Unajua labda usingomaza unamsumbua.
Mapenzi labda anamchanganya.
Wewe sikiliza kwanza, sio kuwa singomaza.
Wanaume mwapende wake zenu, wanawake mpaka wanajibadilisha mitandaoni, wana stress, wanahisi TikTok ndo kunaharibu kila kitu.
Kuna watu kibao ni singomaza na wana akili zao timamu.
Oya, hii TikTok inakoenda huko tatafutia matatizo, tuweni makini. Ndio maana mimi hata mtu nikisikia amekufa sipendi kumposti mtu ambaye simjui.
Sasa unajua
Inaweza kutokea ajabu nikaja kubebwa mimi ndo nimemuua mtu.
huyu kama alikuwa anatengeneza content huyu, kama angekuwa anatengeneza content asingetengeneza ile ya kusema nashukuru nimetoka salama, nashukuru. Sasa ile ndio iliyotusanua watu kwamba huyu ametoka salama, ametokaje tokaje kule chini, na wakati katika sauti ambayo ilikuwa na sambani ya huyu dada, mbona
Mbona hatujaona?
Na vile ukasema walikuwa wanamtafuta wamuoje, hawajamuona.
tujaona? Kwa sababu watu wote
Bora angekaa kimya tu.
watu wote ambao ni majeruhi wamepelekwa hospitali, tumeona video zao, wamehojiwa, marehemu tumeona mpaka wengine wameshaenda kuzikwa. Huyu alienda wapi? Mimi nilivyomuuliza, ehe, wewe ulienda wapi? Eti anajibu alitolewa kinyemela. Kinyemela kwenye jambo la hatari kama lile.
Eti
Alitolewa na nani kinyemela?
Huyu kaitukanisha serikali yetu huyu.
Kinyemela yeye nani kwenye serikali yani?
Na mimi amenipigia simu saa 8 na dakika sijui sijakalili, lakini alinipigia saa 8. Nikamuuliza kwa nini umefanya hivyo? Eti anasema mimi niliona serikali imetaka kusitisha jambo la uokoaji, ndio maana mimi nikaamua kufanya hivyo, lakini samahani, naomba uniombee samahani. Nikamwambia we koma, nenda kawaambie mwenyewe samahani, nenda kwa Millard Ayo alikuposti, nenda kwa nani Juma Lokole alikuposti, nenda kwa Dina Marious. Ananiuliza huyo Dina ndo nani? Nikamwambia Dina Marious anafanya kazi, sijajua ni radio gani, ili mimi namjuaga tu yule dada. Nikamwambia nenda huko, basi sawa, nitafanya hivyo.
Yuko
Nikamwambia ehe, haya sasa hivi unaongea ukiwa wapi?
Dina
Niko Tanga Korogwe. Nikamwambia ha, sawa, haina shida. Huyo msichana huyo na namba aliyonipigia na aliyotuma tofauti.
Comedian hata mjui Dina Marious. Huyo comedian
Dina Marious na Sarine kanisa moja.
Kwa hiyo inaonekana huyu,
ndo nasema comedian hamjui Dina Marious, ina maana huyu comedian kichefuchefu.
kwa hiyo dada anaonekana ana namba nyingi.
Huyu dada huyu asituumize kichwa. Mimi sijala jana kwa ajili yake.
Tylon.
Yaani huyu dada akamatwe, aekwe pale uwanja wa Taifa, kila Mtanzania mpige konzi. Kila Mtanzania mpige konzi. Anyo. Yaani huyu akamatwe apigwe makonzi.
Akitoka hapo kichwa imevimba, akitoka hapo kichwa kimevimba kama amesuka vitunguu.
Jamani, nyie yote tisa, mimi siku alivyoanza kupost hizo voice zake kwa kweli TikTok ilikuwa yani sikulala, nikakesha naye mpaka nikawa namtumia message, namfuata inbox, basi toa namba tuposti, toa namba tuposti.
kila mtu hakulala siku ile. Siku ile kila mtu hakuna aliyelala.
Huyu dada kimya, toa namba tuposti, kimya, hadi tukaanza
Haki ya Mungu, nyie mnanichekesha, mnajua mtu ameunganisha live huko Instagram mnavyoongea bado vinaendelea. Hivi vipi wameongea mpaka sasa hivi vinaendelea.
atajua mwenye. Yani
Wanasemaje? Amerudisha akaunti ya binti Muhammad. Kwa hiyo mtu akajaribu kuiangalia.
Binti Muhammad.
Ameirudisha, lakini kuna mtu kasema ameirudisha.
mimi hapa nina simu mbili, ngoja niingie chapu, ngoja niingie chapu, nina simu mbili hapa hata ukija.
Ila anasema kuna watu sio kwa block, maana kwa naona kwa Juma Lokole anasema imerudi. Kwa Juma Lokole anasema endeleeni hivyo kwa kuiliposti mpaka ifungiwe, lakini arabi yake iko njiani.
Yaani huyu achukuliwe apelekwe uwanja wa Taifa pale, hamna kiingilio, kila mtu bure, apigwe makonzi mpaka akitoka pale kichwa yote inavimba, yaani kichwa yote iwe imevimba kama amesuka nusu.
Tumpige makonzi, tumpige makonzi mpaka basi.
Makwenzi ya nini mnachoma bakora za mpela, bakora za mpela zile. Mimi na miashoki mingi hapa nyumbani, nikate ngapi?
Makonzi tu.
Akaunti imerudi.
Lundo la shilingi.
Akaunti
Imerudi
Imerudi eh?
Akaunti imerudi ina followers 251, ina video moja tu.
ndio. Karudisha unaambiwa.
Nyie
Aki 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 aki.
hiyo amefungua kwa jina gani?
Hilo hilo la kwanza.
Ila lakini
jana kafungua
Mohamed.
amebadilisha jina sasa hivi inaitwa Binti Mohamed 284.
Binti Mohamed.
hiyo mpya,
Kuna mtu anamfuatilia anakwambia mimi nitakuwa na
Wewe
Hiyo kafungua leo.
ripoti hiyo account.
hiyo mpya akaunti yake inaitwa Binti Mohamed 28.
kafungua leo au jana? Kwa sababu akaunti yake ilikuwa kubwa.
Hiyo mimi ndo nayo.
Binti Mohamed 28 ambayo ilikuwa na followers 15,000.
Eh.
Ndio akaunti yake kubwa ambayo tumeiporomosha sisi juzi usiku.
Ile ilikuwa na followers 15,000.
Kama kafungua leo tukairipoti tena, tuiripoti iondoke.
Tumeiporomosha, ilikuwa na followers 15,000. Jana alipoku
Kafungua leo hiyo, kafungua leo.
Bwana huyu
Dada
alafu jana
anajaribu,
mbaya huyu.
huyu dada anajaribu
Dada mbaya
Ana
alafu jana
huyu.
akaunti nyingi, ngojeni wahesabie.
alifungua akaunti moja inaitwa Mwajuma.
Jamani, ngojeni wahesabie akaunti zake.
Akafungua akaunti hiyo ya Mwajuma vipi?
1, 2, 3, 4, 5. Bwana ana akaunti nyingi sana huyu.
Na nyinyi mnaotumia akaunti mnajiita Binti Mohamed alafu sio Binti Mohamed, mtakuja mkamatwe mkamtafuta Binti Mohamed.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Achani kutumia hizo akaunti. Kuna watu wanapenda kutumia akaunti kufungua akaunti za watu.
Mwingine sana anataka kiki aonekane ndio yeye apate followers.
Apate followers, yeah.
Mtakuja mkamatwe, mwambie mumtafute wa Binti Mohamed jamani.
Na ana akaunti
Kiki za kijinga sana.
Hey.
nyingine hii hapa ni mpya, Binti Mohamed 28, ina followers 8, alafu watu 242 wamemfollow.
Hao ni watu tu.
Mimi
Mpandishe Zanzibari.
Hao wengine hao.
Fan page. Hizo ni fan page hizo.
Na Maisa jamani, na Maisa mpandisheni.
Nyie mnofungua viakaunti sasa hivi mnajiita Binti Muhammad, mtakuja kuingia matatizoni kwa sababu sasa hivi Binti Muhammad akaunti zinajulikana ni mbili tu.
Hey.
Mtakuja mkae mtrakiwe, muingie nyie matatizoni.
Jamani, mpandisheni ya Maisa.
Msione kila upepo, kila kiki, kila sifa ya kwenda nayo. Haya mambo sasa hivi sio ya kwenda nayo, kwa sababu hapa kuna maafa na serikali inaangalia maneno ya mama na kuangalia kwa jicho la upande na kuangalia shauri zenu. Yangu ni hayo tu. Kama kuna watu sasa hivi au watu wana akaunti zao wanabadilisha majina makusudi, warambe waramba, shauri zenu.
Ili wapate followers, lakini itawakosti shauri yao wenyewe.
Watu hivi jamani, mimi nawaambia tu hivi, ukitaka
Akaunti yake mpya, akaunti yake mpya ya sasa hivi Binti Muhammad hiyo mpya.
Ina followers 30 tu.
content hize tu, mtafute dada Zanzibari, mwambie dada Zanzibari, mi nataka tufanye kiki na wewe nipate content.
Akaunti ya Binti Muhammad nyingine ina followers 30 tu.
Kama kuchambana mchambane huku TikTok, watu wanafuatilia wanapata content, ila wenzio wamekufa, wamepokea na vifusi, wengine hawaonekani. Wewe unajichukua video chumbani kwako kama mimi nilivyo chumbani sasa hivi nakufa, ya Rabbi nisaidie. Hivi wewe una akili? Yaani wewe unajionaje yani?
Alafu kwanza Israeli naye alikuwa sio mbali, alitakiwa pale anguke.
Tena umejua mpaka kuzima taa, tena umejua mpaka kuzima taa. Ona, msikilizeni, usitupumbaze. Eti msikilizeni huyu wa nyuma kwangu.
Kwanza yule dada naambia ukweli, yule dada mfuatilieni, yule bado mshamba, hata simu yake kaiseti Kiswahili, kaiseti simu yake Kiswahili.
Lakini yule alimweka mtoto, umesikia? Hamlani. Mamilo
Yule dada mshamba, lakini anapata wapi akili za kutuchezea sisi?
alimweka mtoto. Alimweka mtoto pembeni analia. Alimweka mtoto.
Mamilo, nakumbuka jana uliambiwa kwenye live yangu, ulikuja kuniambia msiongelee haya mambo, tutakuja kufungwa. Yameishia wapi Mamilo? Nizamu ya uoga sasa hivi imekuondoka na wewe.
Watu walikuwa wananitumia message, hata ungekuwa unaziona mpaka nikawa natumia watu
Wewe maumivu
Wewe
wanasemaje, mkiongelea hizo mambo
wewe, Zanzibari, maumivu
kuna
kuna watu wanaweza
yakizidi unaongea.
watu sisi hatutetereki, yani sisi
kukukamata.
Wewe
tumenyooka kama mstari wa rula, hatupindi. Mi mtoto askari bwana, naenda kiachikali achikali, ni
watu wengi sana walikuja private kututisha.
Walikuja kututisha babu,
jeshi hapa napambana naye.
Watu wengi da Zanzibari wengi sana walikuja kututisha.
wanatuambia kuna watu wanakamatwa. Wewe mtoto wa askari, sisi wengine watoto wa maskini, hatu sio askari, lazima na mimi niwe na nini nikuulize hii imekaaje? Je, ushahidi wa udada tunao?
Mbona sijatishwa mimi mwenyewe ambaye ndo nililiripua?
Kwa sababu udada watu watamfanyikia, ndio maana nikaja kukuuliza hilo bwana alifichiki.
Hebu mara moja Mamilo, Mamilo, mbona mimi
Eh.
Mamilo sasa Zanzibari si ndo aliomfichua?
niloliripua hili nilolianzisha, mbona mimi sijafatwa DM nikatishiwa?
Eh.
Mimi ndo nilokuwa nimeanzisha haya mambo kwenye live, hawajanifuata hata mmoja mimi kunitishia. Mbona wakutisheni nyinyi ambaye nyinyi ndo mmeokota okota?
Watu wanakuogopa. Muulize Amaisa. Muulize Amaisa.
Jamani, jana mimi nilikuwa saa 8 TikTok live kwenye TikTok yangu, nikaja mtu akanifuata akaniambia, wewe unaongelea habari hizo utakuja kukamatwa.
Eh.
Wenzio washakamatwa huko.
Uje unaitwa hii
Ni mwenyewe ndo nilikuwa na
Hujamuona Lulu nani Diva kakamatwa pamoja na nanili na Nifa, bado wewe.
inaitwa spreading the news.
Sasa ulikuwa unavunja sheria gani?
Nifa akakamatwa kwa sababu kina hao hao Juma Lokole, ngojeni mara moja, hao hao kina Juma Lokole ndo wamemfanya Nifa akakamatwa kwa sababu watu walikuwa wana question how come, how come.
Kamatwa tu amechangisha hela, wewe umechangisha hela. Wewe umechangisha hela.
Juma Lokole kaingia mtandaoni kafanya video, kafanya nani, kafanya nani mwingine na yule. Serikali imeangalia kama ndo sisi tunavyofanya sasa hivi, we are discussing, tunauliza how come. When you question things the right way, it goes right.
Alafu wewe huwezi kuja kukamatwa, wewe hujaenda kuigiza kule.
Lakini kama tungeingia hapa tungekuwa tunatukana tu, that would have been something else. Lakini hatujatukana, tuna question. Na mimi nilipopanda kwenye live ya yule dada nilimuuliza, we dada, we umetokea dirisha gani? Mbona hatujakuona? Mbona kwenye
Nitolewa kinyemela.
Maana wote kutoka mle apata huduma ya kwanza.
dirisha umevaa kioo?
Yeye huduma ya kwanza kaipatia wapi?
Ndo akasema nimetolewa kinyemela. Kinyemela kwa nini? Jambo la kitaifa wewe ufanyiwe kinyemela?
We nani yake? Mbona unaingia live kama kweli ndugu yako yuko?
Kwa hiyo akafanywa kinyemela, huduma ya kwanza wakamtoa kinyemela, yeye amekuwa nyoka.
Ah,
Eti.
mimi nilijiuliza, we mtoto wa Rais Samia ufichwe?
Hata mtoto wa rais mwenyewe afichwe, anaenda kwa sherehe anaonekana.
We mtoto wa nani?
Mtoto wa rais tu anaonekanaga, mtoto wa
Kwa hiyo what we are doing, no one,
Dada
rais anafichwa wapi?
kama you are questioning things the right way, hakuna mtu yoyote anaweza akakutisha.
akamatwe zaidi, aende kwa waandishi wa habari kwa usalama zaidi, akayaseme yote aliyoyanena, alafu asikatae, maana watamwadhibu polisi.
Kama unataka ukweli, yani unataka kujiweka safe, usitukane, usitukane, usitukane,
Licha kumwadhibu, evidence
Asikatae kabisa.
gombana, paza sauti, kuwa
zipo, evidence zipo.
Sasa Maisa,
mkali, lakini kuwa ask the right question.
Mimi nahisi hata yule mtoto wake kati analia
I was always asking the right
kwa nini
pembeni, ndio alikuwa anamfinya yule.
question.
kaniliza? Mimi nauliza swali, mimi nilichoumia, kwa nini mimi kaniliza akasababisha mimi nisilale, alafu mwisho wa siku kumbe anaigiza.
Atuombe msamaha, atuombe msamaha kwanza.
Yaani hicho ndo kilichoniuma mimi.
Kafanya watu wamesimanzika, watu wamelia, wanaume wameomba, wanaume wamefika pale kuokoa, watu wameacha kazi zao, mpaka leo maduka hayajafunguliwa Kariakoo. Yeye na tena anawaza yule mtoto wake kati analia kwa mbali pembeni, labda alikuwa anamfinya yule, akapimwa akili yule, akapimwa na akili.
Jamani, mimi siku hiyo mume wangu aliniacha. Unasikia? Mimi mume wangu akaniambieje, we mwanao umelala naye, naondoka
Kwani mtoto alikuwa analia pale? Mbona kama mtoto alikuwa analia?
Yaani sauti iko chini sana ya mtoto, sikiliza vizuri.
kuwasaidia kama huyu dada ana mtoto mdogo, ngoja tukawasaidie. Kaondoka nyumbani kaenda kuokoa watu. Yaani huyu dada huyu jamani, mimi hata ningemsikia hata kwezi ningemuona. Mpumbavu sana sana. Tena Mwenyezi Mungu amlaani popote alipo huko.
Halafu anajikataa yeye mwenyewe wakati sauti yake inajulikana. Sauti inajulikana, halafu unakataa nini dada yangu? Sauti inajulikana. Unataka kucheza na Watanzania, sisi sio watoto kama mtoto wako. Mpaka tunamuuliza mwanao anaitwa mtu fulani, akasema mwanangu mimi haiti mtu fulani, mwanangu anaitwa mtu fulani, jina lingine tofauti. Kwa nini umetudanganya? Alafu sisi kama sisi, mimi kama mimi,
Unachezea umma mtandaoni kweli? Kweli unachezea umma mtandaoni, una akili timamu?
maana yake tumechambana naye sana. Mimi nikatubu, nikamwambia dada yangu samehe popote utapotoka, muda wote utapotoka, naomba nisamehe. Labda maneno yetu sisi, yani tulifanya kama kujutia. Mamiloa anakuja kwangu analia pia kwanza, maana sisi ndo labda tumefanya makosa. Unajua mtu akipata tatizo kubwa zaidi alafu la kitaifa, unaonekana kama wewe pia umechangia ile kumparana na maneno yetu tuliokuwa tunampa. Lakini sisi baadaye tulipoona ametoka salama, alipoandika jamani, nimetoka salama salimini, niombeni dua. Wengine wanasema kiki, tukasema kweli dada ametoka salama. Mamiloa akaja amesema mimi jamani, Amaisa katoka salama. Nikamwambia basi tushukuru Mungu. Mimi nikamfuata mpaka private, dada, tunaomba kama umetoka salama, Mungu afanye wepesi, uwe na afya njema, salimini. Kimya, hakunijibu kitu. Mara anaingia kwenye akaunti yake akafuta vile vitu vyote alivyokuwa ameomba kwenye msamaha. Vile mimi sijui nini niokoeni huko, akafuta. Nikasema hii mbona huyu kafuta? Mamilo mbona kafuta? Akaniambiaje? Mamilo ndo akaniambia labda alivyoona ametoka salama akaona isiendelee kutrend. Amefuta. Nikasema kwa vile amefuta basi amekuwa na akili nzuri. Sijui umenielewa? He, jana anakuja tena Mamilo ananiambia shoga yangu, kumbe ile sio, ile ni kiki, ingia kwenye live hii hapa. Ndo nilipozidi kuumia zaidi. Kwa nini unawadanganya? Umemdanganya mama yangu alikuwa analia, umewadanganya watu mbalimbali, umewadanganya taifa zima. Kama wewe umekumbwa na tukio fulani, kumbe uongo. Wengi sana umewaliza kwa mipaka ipi?
Ametrendi mpaka ITV, BBC, BBC kaonyesha huyu
Hadi Miladulayo sijui.
BBC kaingia, ITV ndio usisema wamemposti, bado hajapatikana. Mwisho wa siku mtu anakula bata huko aliko.
Hivi
Anakula mwisho wake.
Anakula bata angali yupo ndani, alafu anadanganya, anataja mpaka watu, anamtaja mpaka mwanaye. Asimshirikishe mtoto wake kwa mambo ya kipumbavu, bado mdogo sana mtoto,
Akamtia laana bure.
Abebe dhambi zake mwenyewe.
anamtia laana wakati mtoto ni bado mdogo sana. Acha upumbavu dadangu, kama unanisikia, acha ujinga.
Fanya mambo yako kwa kiki zako zenyewe za kijinsia. Kama ungelikuwa unataka kiki, tembea uchi kuliko kushirikisha mambo haya na serikali. Kwa nini serikali? Kwa nini usitoke
Tena mwambie asiende mbali, aliyepita
Angetembea
ukampata kama
Kariakoo
ajipindishe
mwenzio aliyokuwa
waangalie kwa maaskari.
uchi.
anafanya mambo ya uchi? Umeona sasa hivi ka 20, umemwona P Diddy ka 20, na pia jina analo, lakini jina limeongezeka. Tusiokuwa tumemjua P Diddy
Batazari aliyekuwa
Lakini
tumemjua
anajirekodi
limeongezeka liko
P Diddy.
Tanzania sasa hivi
gerezani, limeongezeka liko gerezani.
dunia nzima inamfahamu Batazari na yeye naye afanye vile.
Na P Diddy huko huko mambo anayafanya huko huko, basi na yeye ataenda kuyafanya mambo jela. Serikali, serikali, tunaomba sauti zetu zipazike. Tunakuombeni, tunakuombeni.
Zishapazika. Na mimi naomba Mwenyezi Mungu arabii, yani arabii chapu.
Huyu mdada achukuliwe hatua kivyo vyote.
Kama vipi tukabidhiwe wananchi wote tuliomsalia, arudishe sala zetu.
Huyu mdada achukuliwe hatua kivyo vyote. Tunakuombeni, tunakuombeni hivyo.
Kwanza ametuzalilisha sisi watoto wa kike, tunaonekana hatuna maana,
Sio tu watoto wa kike, wamama walioingia leba,
Kwanza
tunaonekana
wamama walioingia leba
unamfundisha nini mtoto wako?
hatuna maana.
wamedhalilika, wameonekana wana kaba. Namba mbili, turuhusiwe wamama kama wamama, kila mtu na bakola zake, wale wote tuliolia machozi mabakola zetu alazwe pale Taifa. Kama tunaangalia mechi ya mpira, ndio bora liko pale, wachezaji tushambulie.
We muuaji, kila mama na bakola yake. Shoga, si mtakuwa watu Tanzania mzima.
Huyo tu
Tulioposti huyu dada
Tunalia machozi toka.
akamatwe apandishwe mbele ya sheria.
Wewe unakumbuka kwenye, umesikia?
serikali itukabidhi sisi.
Unakumbuka viwanja vya Mnazi Mmoja kuna mtoto wa miaka 6 alikuwa analia mpaka anagaragara? Unakumbuka kuna watoto wako kule ndani wanatoka wanalia, wanasema mama zetu, mama zetu.
Ndio,
Unakumbuka? Wale watoto waitwe, wachukue upupu wampake, wamwanike juani.
ndio, tena mpake mwili mzima.
Hivi ngojeni niwaulize swali japo nawatoa kwenye mada.
Habari ndio hiyo.
Huyu dada alishawahi kupata janga ambalo likamuumiza hata siku na moja huyu dada?
Huyu
Hajawahi kupata.
Hajawahi, ndio maana akafanya hivyo.
hamna.
Hajawahi.
Sisi mule kuna ndugu zetu, tukasema toba
Hajawahi.
Jamani, ogopeni kifo.
ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi.
Ukija kupata matatizo halafu huna mtu wa kukutetea inauma sana. Mimi nakuambia kwa Mwenyezi Mungu, kama
Bora useme upate matatizo. Yule hajawahi labda kuwa na
Atafanya watu
unanisikia,
msiba.
wasisaidiwe, atafanya watu wasisaidike kwa mapema,
Mungu akulaani popote ulipo. Mungu akulaani
watu watapata
Na huyu dada
popote
majanga.
hapana.
ulipo.
Watu wanalalamika sana huko kwenye comment.
Huyu usimpe radhi kwa midomo. Serikali itachukua hatua yake. Serikali ina mkono mrefu. Serikali inatusikia sisi sauti zetu.
Ndiyo,
Serikali inapaza sauti zetu. Tunashukuru sana wakina Juma, wakina nani, waandishi wa habari wakubwa wakubwa wanatusikia,
Kina Maimartha
wamelisikia hili
na tutazidi kupayuka, sauti zetu zitapayuka.
tunawashukuru, Juma Lokole tunakushukuru, kina Mamilo tunakushukuru. Tunawashukuru wote mliochukua hii live yetu TikTok ya mama, na tunawashukuru.
Tunashukuru Juma Lokole, Maimartha, waandishi wetu wa habari, Mwenyezi Mungu awalinde
Hii inaitwa nguvu ya kupinga uongo na utapeli.
na serikali yetu kiujumla.
Kuanzia sasa hivi waelewe hapa ni nguvu ya kupinga uongo na utapeli wa mama.
Waomba watu wapate adabu.
Hakuna mtu yeyote anaotulipa, ila sisi sauti zetu zijulikane, sauti zetu zisikike, sauti zetu ziende mbele.
na ikawe funzo kwa wengine.
Huyu mdada mshenzi, huyu mdada muuaji. Maana wewe umeeti unasema serikali ilikuwa inafanya mambo polepole. Kwa nini usingeenda wewe ukatoa vifusi kama unachota mchele?
Sasa kwenye mambo polepole wakati huo.
Ungetia kwenye unga mchele ungeuweka pembeni ukatoa binadamu wenzio. Wewe
Hizo
Wewe Here
umetulawiti.
notes kama zipo
huyu anajiita Here Manjere, sijui anaandika hivi kwa sababu gani? Unatuandikia hivi.
Anasema sisi umetulawiti, Watanzania umetulawiti, umetulawiti. Dada umetulawiti sana, umelawiti mpaka wazazi wetu.
kudanganya, kaidanganya yani kwanza I say namuonea sana huruma.
Jamani, mimi hii live nimetoka nayo da, nimepanda treni ya mwendo kasi mpaka nafika nyumbani kwangu Dodoma na nasikiliza. Kwa huyu dada, Mwenyezi Mungu ni shahidi, popote ulipo, mimi usiku sikulala mpaka nikamwambia Mungu, sasa huyu dada akifa aka katoto kanabaki na nani? Maana pia na mimi na mtoto mdogo. Lakini dada, mimi nikaomba machozi yangu, Mungu akulaani.
Alisema na dada yake, hata kama wewe usifikirie hivyo. Hata hivyo dada yake yupo. Dada, chukua kifungo chako na kuombeni serikali, chukueni hatua ya udada, kama apigwe faini, kama afanyi chochote. Mtoto wako atakaa kwa dada yako kama ulivyotoa usia.
Sikiliza yeye
Si ulitoa usia na ili jambo linakurudia.
Aende jela, aende jela miaka 2.
Watu huyo mtoto nileteni mimi nimlee.
Hata mi pia tutasaidizana shoga yangu. Yaani iwe fundisho kwa watu wote wanaopenda kiki za kipumbavu.
Sasa kama watu wote mlisali, unasema watu wote tulisali, kwa nini umetuandikia kwamba hamlipi chochote?
Huyu dada alikuwa anakuja kwenye live zetu.
kama yeye.
Huyu dada alikuwa anakuja kwenye live zetu vile tukipanda watu 200 300. Anaona oho, kumbe hawa wamepanda watu 200 300, anapoanza kutukana, anatukana, anatukana, anatukana. Sasa sisi hatunakuwa hatuwezi kuvumilia, ndio ndipo tunapomtukana. Sasa yeye kataka kiki ya moja kwa moja, ameona Tanzania ina janga kubwa sana linatuelemea, ni pigo,
Hilo nakwambia amelitafuta shuzi litamjia mwenyewe.
na yeye akasema ngoja na mimi nifanye kiki yangu.
Mwana kulitafuta mwana kulipata.
Yako wewe ndugu yangu, katikati toa abaya tembea.
Jamani, huyu dada kwanza ni mpumbavu. Kama angekuwa anataka kiki, angekaa tu uchi Instagram, TikTok huko. Mbona angepata tu followers?
Alafu unakuwa nijia simu wewe. Ziki.
Unajua watu wengi sasa hivi wanapenda ustaa.
Hapa tulipo tuna simu zetu.
Unataka ustaa kwa maisha yapi?
Infinix lako kama tunalo pembeni.
Mbona Infinix?
Unataka ustaa kwa maisha yapi jamani?
Mbona Infinix jamani?
Ndio anaenda bali yake ya Infinix, yote anakwambia nyinyi ndio mloiba simu yangu, nyinyi ndio mloiba simu yangu.
Mange Kimambi kaposti kwa apu.
Kwa hiyo naombeni mnajua popote ilipo simu yangu.
Kwa hiyo mwizi ka
Naombeni mnipe simu yangu. Ndio mimi hapa niliposema mimi ndio niliochukua simu yako. Njoo chukue simu yako. Si una arabi wewe, njoo chukue simu yako.
Mange kaposti nini tena jamani?
Kwa hiyo ameiga sauti yake. Mwizi ameiba hapo, nani ameiga mpaka sauti yake jamani?
Huyo Arabi amesema Mange ameposti.
Huyo mwizi anajua mpaka mtoto wake hana baba.
Mange ameposti nini?
Kaposti kwenye apu hiyo habari.
Hosti na Zanzibari mtatuua na vikombe.
Huwezi ukajizushia umepata matatizo jamani, hizo ni laana nyingine jamani.
Hosti huyo anaenda.
Lakini sikizeni niwaambieni, sisi katika dini yetu ya Kikristo tunasema hivi, kinywa mauti na uzima iko kinywani mwako.
Mbona naashwa?
Kwa Mungu alivyokiongea hiki, Mungu amemgongea muhuri.
Naashwa.
Ipo siku hata ile jumba lake analokaa litakuja kumbomokea.
Afu naashwa. Kwa chumbani kwenu.
Ipo siku.
Naashwa huku.
Simwombei dua njema, dua mbaya, lakini huo ndio kweli, uhalisia.
Hakuna kumwombea dua njema nani? Wewe ushajitabilia mabaya, mwache amkute.
Kama Nifa kawajibishwa na yeye awajibishwe.
Tena huwa na bahati tu Nifa sasa hivi ni swala Nifa na Diva. Angekuwa ameshachukuliwa huyo.
Atachukuliwa tu muda sio mrefu.
Ngojea serikali, sio akina Juma Lokole wamesha naniu, washapaza sauti zao. Serikali watasikia na sauti yake itaenda mbele kwa mbele.
Eh,
Sauti yake itapaa.
Miradi yao akimposti imeisha hii.
Eh?
Miradi yao akimposti imeisha hii.
Hapa tunamsubiria huyo nani sijui.
imeisha hiyo.
Minadidayo sijui.
Video
So video nao na video tunamsubiria.
Miladi,
Video naona hajaingia mpaka sasa hivi. Video tunamsubiria kwa hamu.
Eh.
watu wana ujasiri wa ajabu, mimi sijaiona. Sijaiona kabisa jamani. Yaani nina hasira, yaani nina hasira mpaka yaani natamani hata waniletee hapa nimshike kwanza nimtikise.
Jamani, mi narudi naenda kuzunguka zunguka kwanza huko kwenye Instagram wapi wapi nitarudi.
Nimfanyie chochote kile.
Haya.
Yaani wamlete tu hapa jamani tumshambulie.
Nikistari kamposti,
Mimi natamani hata niambiwe anapatikana pale nimfuate jamani, nimvae hata dakika 2 tu. Yaani na hasira.
tumpike tumle nyama.
Na hasira sana.
Ngoja na mimi kidogo ni tu.
Unataka ustaa kwa maisha gani? Hebu ona kuletea matatizo kwa mambo ya kijinga.
Ndo hapo sasa.
Alishindwa kufikiria hilo kwamba anafanya hivi afu after hapo inakuwaje? Watu tumeshajua ukweli kama hivyo.
Huyo huyo alijua ehe, ili janga ili hebu nilitumie nipate followers. Mama kimemtokea puani.
Kwa maisha gani?
Kimemlamba.
Kimemlamba.
Nafanya kazi za ndani, Mikocheni, sijui inatokea wapi wapi, ili iweje?
Eti niko chini huku jamani, mi na mtoto mdogo nyie.
Simu yangu ina 4%.
Alafu mjanja akaenda ku
Alafu ali screenshot kabisa hiyo nini hiyo nini, ali screenshot akaweka pale simu kweli ina 4%. Mimi huku natetemeka jamani. Nywele zimenisimama. Mungu msaidie. Yaani
Ah, yule kiboko.
alafu mjanja,
alitakiwa kwanza, yaani kabla hajafanya hivyo alitakiwa kwanza abebe uhusika wale watu ambao walikuwa wako kule chini ya kifusi.
Ya, sawa sawa.
Yaani alitakiwa afikirie.
mimi nilichomkubali mjanja kataja sehemu wanaoishi watu wenye kujiweza.
Jamani,
Rose Teddy karibu.
Mikocheni huwezi.
asante. Mimi hapa nilikuwa tuna yani, naomba tu muendelee kupaza sauti, maanake nililia jamani, nililia.
Mm.
Yani muendelee kupaza sauti, yani ameliza watu wengi sana huyo. Yani ikiwezekana achukuliwe, ikiwezekana achukuliwe, ikiwezekana achukuliwe apelekwe kwenye kile kifusi.
Hakuna mbele, yani wewe hata kama una roho, hata kama una roho ngumu kiasi gani.
Wakishamaliza kuokolewa watu wote, adumbukizwe kule, afu kishushwe kile kifusi kishindiliwe pu, ikiwezekana amalizwe. Yaani kama hivi, msishangae hata huyo Nifa, msishangae hata Nifa aliona hiyo sijui ni voice yake, akajikuta
We muuaji.
Mm.
naye ana kiherehere cha kushangisha.
Kweli kweli.
Yamemkuta huko, kumbe anajikuta yeye pale na anaambia wewe umefanya makosa, lakini moyoni mwake anaona kama nilikuwa na huruma sababu hicho kitu kilinigusa, lakini kumbe amefanya mtu ameingia kwenye matatizo
Jamani, nyie hosti, mama kasema analifanyia kazi, kasha post kwenye
Mama
kwa ajili ya
status yake.
Samia.
kufunga eti kisa followers.
Hapana, Mama Doris
Mama Samia. Okay.
kasema analifanyia kazi.
Sawa sawa sawa.
Pumbavu huyu,
Imeenda hiyo.
chenzi kabisa, na adabu na kudanganya sisi, tutashindwa kuwa na waume zetu.
Hakuwa jamani, jamani.
Kwanza kaongopa vibaya.
Kanifanya mimi nikaa na upwiru siku hiyo jamani, mpumbavu sana huyu dada, chenzi kabisa, mpaka nikagombana na mume wangu kwa sababu yake yeye, mshenzi huyu.
Ukamnyima hadi bebi.
Mnyime wapi? Si unajua ukiolewa na mwanaume anafanya kazi serikalini sana, wewe umeolewa na serikali.
Ya kweli.
Make bebi anakuomba, unaambia wewe ni janga lilotokea, janga la taifa hili baba.
Yaani mpaka nikamnunia da, kwa sababu ya huyu mpumbavu.
Unaniambia kule una raha gani? Una raha gani ya kufanya tendo?
Alafu ukiangalia hapo, umesikia?
Sasa usiku.
Ukiangalia hapo nilikuwa kwanza nimesafiri, nimerudi, nimetoka zangu Mwanza, kaniambia ndege saisimami Dodoma. Panda ndege mpaka nanilii mpaka Dar, nitakuja kukupokea, tarudi na sijara. Mtoto wa kike mikogo yote ndakupokelewa na bebi da. Ah, nafika anaambia wewe nenda tu nyumbani kwa tawasiliana. Si unaona janga lishatokea hili mama. Ha, kanuna na kununa. Kwa ajili ya huyu mpumbavu.
Jamani.
Hapana, we.
Na mpaka muda tunaongea
Na leo nimerudi peke yangu, nimemwacha bebi da. Ah, mimi sikubali.
Mimi nafurahi nimeshafika yani.
serikali ishampata. Yaani muda huu tunaongea serikali huenda imeshampata tayari, huko
Mimi sikubali kabisa.
Ndiyo.
anajibu mashtaka.
Mimi sikubali. Mimi nitamposti mpaka dakika ya mwisho.
Sheria yetu ina mkono mrefu sana jamani.
Mimi hata akaunti yangu ikienda na maji potelea mbali, nitafungua akaunti nyingine. Nishachoka naye.
Umeona eh?
Nyawe, mpumbavu sana.
Sasa
Mpumbavu, mpumbavu, mpumbavu.
katuvuruga akili.
Alafu kwanza unapotafuta kiki, angalia na sehemu ya kufanyia kiki. Unafanya kiki mtandaoni?
Unajua nimeenda kusikiliza hiyo live
Ndo hapo sasa.
Unajua TikTok ni
iliyopostiwa na Juma.
Anafanya kiki kama nani, yeye kama nani?
dunia nzima.
Kwanza nani anamjua? Anamjua nani?
Kwanza ajui kama TikTok ni dunia nzima.
Aje
Ajui yule, ajui. Ajui.
Samia anaangalia TikTok, sijui nani anaangalia TikTok, waziri sijui nani anaangalia. Kwanza mfano mzuri tu Wanifa na yule nani sijui Lasta yule. Yule Lasta si ndo alianzia mambo haya TikTok. Yalivyotoka TikTok akaenda Instagram, Instagram akafika kwa Kassim Majaliwa. Yeye ni nani anaanza TikTok watu wasilibebe.
Ndio.
Ushamba mwingine wa kutumia smartphone unakutu simu za kupata ukubwani ndio hizi sasa tunazozisema.
Anakurupuka afu ajui.
Huu unaitwa ulimbukeni.
Yaani huyo anatakiwa yaani huyo kama vile waziri mkuu alivyosema mimi nataka kuona miamala kwa Hanifa, naye anatakiwa sasa waziri mkuu aseme nataka kumuona akiwa kwenye kifusi.
Kuona alama za kifusi. Pumbavu sana, pumbavu. Una adabu.
Wengi sana.
Umaskini tabu.
Ukienda kwenye comment utalia.
Wanavyomtukana.
Msichana anasema jamani, nchi yani watu wanasikitika, kapata wapi ujasiri huo?
Ndiyo.
Uhuru umepitiliza hii nchi.
Tanzania ni nchi huru sana.
Uhuru sasa hivi ushapitiliza hii nchi.
Mimi sijafika KARIAKOO, lakini kwa nikiangalia ile jengo lilivyo nani hivi natetemeka, naogopa na yani nafikiria ningekuwa mimi ndo niko huko chini.
Dada yangu, jana mimi nilienda KARIAKOO kwa miguu yangu miwili na macho yangu mawili na mikono yangu. Nikafika mpaka ya kwanza KARIAKOO jana ilikuwa imefungwa, mitaa imefungwa. Ukiingia kule ukiforce kuingia unapewa kirungu na wanajeshi. KARIAKOO ilikuwa imejaa wanajeshi. Cha kwanza hicho. Hakuna sehemu ya kupita na mkokoteni wala gari, unakung'utwa. Haya. Huyo anayesema, yani ukionekana eneo la tukio ukianza kujiliza pale, mimi namsubiri sijui ndugu yangu aokolewe, media zishakufuata pale.
No.
Ah, yeye aliokolewa akapita kwenye uchochoro gani? Atueleze kwanza hilo swali.
Afu asionekane eti.
Yaani yule tunataka akamatwe, yaani tunataka akamatwe
Asionekane. Yule aliokolewa saa
Hajapaza sauti
awe
6 za usiku.
jamaa yake hata mmoja mwingine.
akalala na vumbi lile la kule chini.
Nimepata hasira zaidi alivyosema eti nimetolewa kimya kimya kimya.
Yaani hamna kusema oh,
Unatolewaje kimya kimya? Watu waonyeshwe wewe ni nani, usionyeshwe. Kila mtu ametolewa.
Ndo alivyonijibu hivyo.
Hao ndio wanaotukanisha serikali, wanaotuona sisi wanawake ni wapumbavu hawa,
Mi ndo nilipanda kwenye live yake,
yaani yule inatakiwa hivi,
washughulikiwe.
Mmesikia nyie?
inatakiwa
Ngojeni Dazenji aongee.
mi nilikuwa kwenye live yake ndo nikamuuliza, nyie sikizeni,
akikute na lile vumbi la kule chini, watu wangetoka wasafi kule. Tunataka
Msikieni Dazenji kwanza.
nilivyomkuta live juzi, ndo Jumapili eh?
Usiku.
Eh, ilikuwa Jumapili.
Kapanda nikamuuliza, we umetokea wapi mama? Mbona hatuja kuona ulipotokea? Kwa sababu watu wote waliotokea, hata kama pale ameshindwa kuhojiwa labda kutokana na hali, hata hospitali, hata ndugu yake.